My name is Charles Githinji, anatoka Shauri, na nilikuwa nasomea Uzalendo and I scored an A minus of 76 point, of which nafurahia kwa hiyo grade ambayo nilipata. Nilikuwa natarajia kupata an A, but Mungu akanisaidia nikapata hiyo an A minus. Wanafunzi wengi huku ni kama inaonekana kama kutoka Shauri you cannot score ama education most people wanaekanga kando, but kulingana vile nimescore inamaanisha kuwa hata hao wengine bado they can score good marks if they can study well, wajiorganize poa. So challenges zimekuwa back from nilikuwa Shimoni mpaka vile nika hiyo transition nikaenda Uzalendo, challenges zilikuwa mob mpaka the high school journey pia ilikuwa na challenges most sana. Ilinizuia maybe nipate an A during that session ya vile tuliingia 2021 tukaribia kufanya exam, niliweza kupoteza mama yangu and then so vile nikarudi shule challenges zilikuwa most, I almost gave up. Pia my studies zikaanza kurudi down, nilienda nika struggle. Unajua saa nika huko Uzalendo nilikuwa na top sana, alafu saa most ni venye nikaanza kustruggle, hiyo expectation yenye shule ilikuwa naye pia ikaanza kurudi down, but nika take heart, nikasoma tu vizuri, ingawa hiyo expectation ya kupata an A ikaanza kurudi chini, nika struggle tu mpaka the last minutes ya exam and hiyo ndo nikascore. But saizi nashukuru tu Mungu, najua to open another way. Nilikuwa nasomea Shimoni and I scored 385, nika score 385 and then shule yenye nilitiwa Kabianga High School, but my school of choice ilikuwa Nakuru Boys. And then in the process ya kutafuta, because of financial constraint, kutafuta scholarship ya Equity, nikajipata nimebarikiwa na kupata scholarship ya IREF. Alafu sasa IREF wakanipeleka Uzalendo. At first ilikuwa hard to accept because Uzalendo nilikuwa inaanzaanza, but finally after nikakuwa convinced na my uncle, ikabidi niende. Hiyo saa nilikuwa na hiyo target ya kuscore an A, alafu niende nitafute scholarship niende abroad. But saa hiyo bado niko na hiyo dream ya kwenda kusoma Canada nifanye neurosurgery. But saizi my university of choice kwa Kenya ilikuwa Moi University. Mimi naweza penda kuambia wanafunzi wenzangu wenye wanaendelea bado na masomo wajipange tu vizuri, wajiorganize, yani bado they can do well despite the challenges zenye ziko hii village. Yani as in wasiende na mkondo venye watu wanasemanga when you coming from Shauri you cannot score good marks ama education haiwezi, yani education iko chini. I like to challenge them that you can make it despite the fact that kuna a lot of challenges outside here.
And unajua saa most of them wanasoma mostly day school. Yeah, hiyo ni challenge pia. Nikiwa hata nyumbani saizi, I like to help wenye wako around kama nitahitaji my help. Despite those challenges, wanasemanga Shauri is like most people wanatoka ni of low standard, wajasoma sana, lakini according to me hapa hivi kuna knowledge iko. Ni watu wenye they know a lot, wako na experience, vijana pia wako poa, football team pia wanakuwa wananurture talent pia. My motivation mostly as a whole, naweza sema Shauri as a whole and my family, because nimesema hapa we live as a family and it's my ambition nikuje once again kwa family kupay back, kuja kusaidia community. So hiyo ndio imekuwa ikini encourage each and every time. Youth hapa hivi wako unemployed, so I can come jaribu kusolve hiyo issue ya employment. Medicine, since I was young imekuwa my passion ku pursue medicine, because hapo hivi wanasemanga hapo sana ile una offer your service direct to the community by helping, yeah, that person mwenye anaumia hapo hivi ama mgonjwa. So hiyo ndio imekuwa ikini motivate pia kuja kusaidia the patient mostly.
Kwa majina naitwa Charles Githinji Mutai. Mimi huyu ni mjukuu wangu na nimemlea tangu akiwa mdogo, hata hakuwa na mama yake. Basi alipoingia shule, alikaingia shule ya Shimoni Primary School na akaendelea kusoma. Alikuwa akiongoza tangu akiwa nursery mpaka standard 8, na alipofanya mtihani hapo akawa amepita, akawa amepata 385, akaitwa Kabianga. Kabianga hapo nafikiri kuna watu walinisaidia kunishughulikia huko, na nikashukuru Mungu hapo, maana hiyo safari ilikuwa ni mbali tena na sikuwa na chochote. Basi alipochukuliwa Uzalendo second nini shule huko, akaendelea na masomo yake akiwa form 1. Pia akawa anafanya mzuri sana. Pia akaendelea na masomo yake form 1, form 2, form 3 akiwa na ako mzuri sana. Lakini ilipotimia mwaka hii ilikuwa ndio hii corona ikaingia, karudi nyumbani, kakaa karudi. Fikia Disemba hii kabla hawajafunga, sikumbuki walikuwa nafunga tarehe ngapi, mama yake akawa mgonjwa, kampeleka Masi. Kakaa siku mbili, siku ya tatu kaenda. Basi ikalingana siku ya kufunga shule sasa. Sasa ndio nikaenda nikaambia principal, nimekuja ili kijana asiende nyumbani bila kujua, ujue vile utamueleza polepole, ndiye akija hapa awe ametulia. Basi tukakaa huko, akajulishwa, akakaa, tukakaa tukapoa huko mwalimu, ndio tukarudi tukakuja sasa. Sasa kuja sasa, aliporudi shule kaona rekodi yake naanza kurudi chini sasa, tangu tulipozika mama yake na akarudi shule sasa, kaendelea namna hiyo sasa. Na mimi sasa kitu niligundua tu, nilijua bado ni ile mafikira Basi mimi sikushughulika na kwenda shule tena kumsumbua kwa kuangalia nafanya nini, lakini kwa nikipata ripoti kutoka kwa walimu. Basi sasa wakati lakini yeye mwenyewe alijitahidi, maana sikudhani atafanya vile alifanya. Naomba kwa dhamini wale wanaweza patikana kumsaidia, maana sina nguvu yoyote. Maana hata kazi nilikuwa nikifanya na kusaidia, na unaona niko na jeshi yote, hao ni wajukuu hao unaona hapa, si ati yangu, hawa ni wajukuu na bado wengine wako nje. Mwanzo nilikuwa nafanya kazi ngumu mimi, maana hata juzi ndio hata mkono ikakataa, nilikuwa napiga mawe mpaka juzi ndio mwili kanilemea kabisa, sina kazi.
One of the best students, that is Charles Githinji, is from that class. I must say that I'm very happy about the performance. He did very well and he has been consistent since Form 1. Githinji has been an extraordinary student ever since he joined Form 1. His performance has been very consistent, and performance come hand in hand with discipline. And this boy has been very disciplined, and he has been very hardworking, following teachers up and down, doing a lot of research, and that is actually what has helped him a lot. I was always a mother to them, so they were my sons and daughters. Sometimes we can sit down and talk other issues away from school that will help to motivate them. We can take an example of an individual that came from poor background, or let me call it humble background, and that person has succeeded. So we talk to them as fathers and mothers of that class so that they don't lose hope in all ways, majorly on academics. So we are always mentoring them, and I'm happy to have mentored him, and he has posted very good results. Anyone who wishes to give us a hand, we are always accepting that for his future success. So we always bond with them, na tuko pamoja now. Even those ones that left last year, we are still together with them. We support them where we are able, and we will still do that for the rest that are coming.
I am John Kipkapto, the principal of Uzalendo School. Githinji was one of our students, and he performed quite good with an A minus. He is one of the beneficiaries of the scholarship that we run in this school, and he was able to secure the scholarship because of the assessment that we did. Maybe what you need to know is that he lives with a grandfather. He is an orphan, and therefore he's one of those that maybe without assistance, he may not have managed to go to school. He's a very disciplined boy, a very committed Christian with very consistent performance from Form 1 to Form 4. He's been the top student in that class. If there are occasions that he lost position 1, maybe twice in 4 years, but he's been very consistent, very consistent. And I think even as he goes to the next level, he will still perform well. EREF sponsors scholarship ends at Form 4. So anyone who qualifies to university does not benefit from that scholarship. And for Githinji, it is one issue that has been hitting my head for long, and because as far as I know, it will be very difficult for him to successfully go through university education because of support. Without support, he won't manage. And so you can get some well-wishers, can get some donors, some sponsors. I think that will be very good for him. Very good for him, because even at school, getting the basics wasn't very easy. Wasn't very easy. And now that he's going to be out of school, where we understand his background and where we know him, It is going to be difficult without a sponsor. So if we can get a well-wisher, people of goodwill, we recommend him for support. Yeah.